Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, naye ndio mwenye haki ya kushukuriwa na kusifiwa, aliyotuwafikisha kukusanyika pahala hapa ambapo tumepazoea siku zote kwa ajili ya mambo ya kupata chakula cha usiku kwa ndugu yetu Mjomba Zitto, ambapo leo amepanogesha zaidi kwa mara ya pili. Usiku ni ule ule, lakini chakula ni cha moyo. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri yeye na familia yake na ndugu zake wote ambao kwamba wanashirikiana katika kulisimamisha jambo hili, hususan katika wakati huu. Tumejumuika hapa na mashehe zetu, akiwemo kaka wangu Sheikh Mziwanda bin Muharram, Sheikh Mahdi Muharram, naye Sheikh Hussein Kocho bin Shaban, ndugu yangu huyo anatoka Tanga, na mashehe wengi namuona kwa mbali, Sheikh Juma, imamu wa msikiti wa Mwinyi Mkuu, na ndugu yangu Kijogoo anasema na mimi nipo, nimekuona. Uzuri wako wewe si lazima mpaka tuseme, wewe unaonekana na Mwenyezi Mungu anakuona na Mtume Muhammad. Ndugu zanguni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahimiza kufanya kazi, na Khalid nimekuona huko, kiasi amefikia pahala kusema inna minadhunubi dhunuba la yukaffiruhu kathratu salati wala zakati wala alhajj illa sa'i fi talabi alhalal. Na riwaya nyingine illa as-sa'yu fi talabil maisha. Hakika katika madhambi kuna madhambi sugu, hakuna kinachoweza kuyafuta madhambi hayo katika yale tunayoyajua. Anasema siku zote tunajua swala pamoja na kukuletea thawabu, lakini pia inafuta madhambi. Zaka na sadaka pamoja na kukuletea thawabu, lakini pia inafanya kazi ya kukufutia madhambi. Saumu inafanya kazi hiyo hiyo, thawabu na dhambi zinafutika. Hija ndiyo kabisa, hajjun mabrur laisa jazauhu illa aljanna. Na akasema man hajja walam yarfuth walam yafsuq rajaa kayauma waladathu ummu, mwenye kuhiji sawasawa, hija ambayo haina vikombolezo, wala sio hija ya mashauzi, wala sio hija ya mtandaoni, bali hija kwa maana ya hija ikatimia. Mtu akirudi hapa anarudi kama siku aliyozaliwa na mamake, upande wa madhambi hana akaunti ya dhambi, iko dormant kwa lugha za kibenki, iko dormant. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pamoja na hayo, lakini vitu hivyo havina uwezo kufuta baadhi ya madhambi fulani. Inna minadhunubi dhunuba, vitu vyote hivyo haviyafuti madhambi hayo isipokuwa kitendo cha mtu kutoka kwenda kujitafutia maisha, kwenda kuchakalika.
kwenda kupambania maisha yake, kwenda kufanya kazi yoyote, ili mradi ni katika zile zilizohalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, niwapongeze wale wote ambao wamekuja na ujumbe huu, na hii ndiyo maana halisi ya hizi maulidi. Pamoja na hizi burudani tunazopata kasida kama hivyo, nimefika hapa nimekuta ndugu zetu Ibadur Rahman ya bwana mkubwa kakaangu Shembange, nimeisikia Girka
Wazalamu na Wakwere
ilivyotua kule, tumesikia Ajem. Burudani hizi zote ni mapambo, lakini kubwa ni ujumbe.
sana
Mungu awajaze kila la kheri, hata pasingetolewa mawaidha, huu ujumbe tu na himizo juu ya kufanya kazi, kusoma kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufanye kazi tena kwa nguvu. Juzi Sheikh Mziwanda alifanya kongamano kule, alinipa nafasi nikasema umuhimu wa ubunifu katika kufanya kazi na kujitafutia maisha. Nikastashhidi na aya Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, falyanzuril insanu ila ta'ami, mbele anna sababna almaa, kisha thumma shaqaqna al-ardha, halafu faambatna fiha wa inaban, mpaka huko mbele. Hebu tizama mtiririko wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona kuna ishara ya mtu kufanya kazi. Sasa mwanadamu afanye utafiti kutizama chakula chake kinapoanzia mbali. Mungu anasema mimi nateremsha mvua, kisha kazi inayofuatia yangu mimi kama Mungu kupasua ardhi kwa ajili ya tuliza akili. Ndivyo chakula kinavyopatikana. Mazoezi haya mawili, anna sababna almaa sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, ndio kinavyopatikana chakula. Ikija mvua alafu tunapata mimea. Ni hivyo, kuna kazi hapa. Ikija mvua lazima palimwe, kisha ndio ardhi inapasuka. Mwenyezi Mungu habari ya kulima anasema sio yangu, yenu wenyewe. Anna sababna almaa, kisha mnalima, thumma shaqaqna al-ardha. Kazi ya Mungu ni mbili tu, kuleta mvua sio kazi yangu mimi na wewe, kuipasua ardhi kwa mmea sio kazi yangu mimi na wewe. Mimi kazi yangu na wewe kuichukua ardhi tupande, lazima tupasue ardhi kisha tuipande, alafu Mwenyezi Mungu ndo anafanya jambo ambalo la ajabu kabisa. Thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, baada ya wewe kuamua kulima, anaipasua ardhi kwa mmea. Ardhi ni ngumu, wewe umeipasua kwa jembe na nguvu kubwa, kisha Mwenyezi Mungu anakuonyesha uwezo wake, inatoka kijimea chembamba chenye maji kisichokuwa na nguvu, lakini anakipa uwezo kuikata ardhi ambayo wewe umeikata kwa jembe. Hiyo kazi ya Allah Subhanahu. Msalie Mtume Muhammad. Maana yake nini? Ukiamua kufanya kazi, yale magumu Mwenyezi Mungu atakuondolea. Nimalize. Imekuwa ni desturi kuomba. Kuna watu maisha yetu kuomba mtihani, tena mpaka tumepigwa chapa. Sasa hivi misikiti haingiliki, unaingia kuswali lakini ni mizinga. Imamu akishatoa salamu, kitu cha kwanza asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, anaomba. Waumini wanaomba. Misikiti sio Uislamu. Uislamu umekataza kuomba. Hapa hapa maulidini hapa unaweza kuwa usione raha kuja maulidini kwa sababu unafatwa mpaka. Waislamu, mimi itaudhi kidogo, lakini niseme ukweli, sio mimi. Mtume anasema almas'ala Innal mas'alata kaddun yakuddu almar'u wajhahu, kuomba ni msasa, mtu anajichubua uso wake. Waislamu tuambiane ukweli, Waislamu sio watu wa kuomba. Kuna baadhi ya maeneo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema humo unaweza kuomba, kuomba ufalme. Asante bwana, sikuomba hiyo jana, nipo kazini, sababu ndo kazi yangu. Tumeelewana? Yaani imefika pahala mpaka watu wanabadilishana majina. Ukitokea tu mafedha huyo, mafedha huyo. Baya. Mwenyezi Mungu amekataza, Mtume sallallahu alaihi wasallam haja, kuna haja ishakuwa kubwa kabisa, nenda kaombe, tena kwa utaratibu ambao unaomba, sio kuonyesha kwamba hiyo ndo kazi yako. Asante. Asante, niko kazini. Siku moja Imam Ali karramallahu wajha wa radhiyallahu anhu kaamka nyumbani, naye hana kitu, shilingi hana. Kuna kidogo kitu cha watoto wake Hasani na Huseni, kamuuliza mkewe, sasa hicho basi waachie watoto, mimi natoka naenda kupambana. Anatoka nje, anakutana na mtu amekuwa naye hali ngumu, anasema laisa li malun yuba'u bidirhamin tughnika halatu mandhari an mukhbiri illa baqiyatu ma'i wajhin suntuhu kay la yubaa wa ni'ma anta almushtari. Yani ukisoma hizi abiati utaona mtu anaomba huku anajidhiki, anaijua hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema laisa li malun yuba'u bidirham. Ali, nimekuja ndugu yangu, sina mali inayoweza kuuzika japo kwa sensi 5. Tughnika halatu mandhari an mukhbiri, ukinitizama tu unaniona sina chochote, wala usimuulize mtu. Akasema illa baqiya ma'i wajhin suntuhu, isipokuwa baki ya maji ya uso wangu niliyoyahifadhi siku nyingi ambayo sitaki niyauze. Wa ni'ma anta almushtari, lakini nimeona wewe nikuuzie. Anazungumzia ile hadithi innal mas'alata kad, siwezi lakini nakuja kuchuna uso wangu ndugu yangu ni stiri. Ali kaamka hana kitu. Pale pale naye akamjibu kwa abiati, akamwambia ajaltana faataka ajilu birrina law amhaltana lam takturi fakhudhil qalila wa kun kaannaka lam tabi' ma suntahu wa kaannana lam nashtari. Ambia ndugu yangu, umetujia ghafla, lau ungetupa muda kidogo basi ungeondoka na kingi, lakini nimemwambia mke wangu huku atupe hicho hicho tulichoachia watoto leo, na tafadhali usiwe umeniuzia hizo nyama za uso wako, na uondoke hapa ujue mimi sikununua. Tuna haki ya kusaidiana katika mazingira kama haya. Ndugu zanguni, sisi ni Waislamu na shiari ya Uislamu ni kufanya kazi. Niseme neno kufanya kazi ni ibada, kutofanya kazi ni uasi. Kwa hiyo twendeni tukafanye kazi, na ndani ya kufanya kazi ndo mambo yanasimama. Ndani ya kufanya kazi hata Uislamu unasimama. Ndani ya kufanya kazi heshima ya mtu inapatikana. Kinyume na hivyo tunapoteza shiari yetu, tunakuwa wanyonge na tunajiangusha mbele ya wale wenye kufanya kazi. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.